Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sky2 TV na KTV Tanzania. Kwa mara nyingine tena tupo maeneo fulani hivi, tumekuja kutembea kwa mshikaji wetu. Huyu ni mwanamuziki, natumai utakuwa unamfahamu ndugu mtazamaji, lakini mengi zaidi ambayo yako kwenye moyo wake utakuwa uyafahamu. Lakini leo tuko hapa tunataka tujue safari yake ya muziki, alipoanzia mpaka alipofikia. Ungana na mimi mtangazaji wako Hassan Mpate, nikiwa na mwenzangu,
Zawadi ya Biudi.
tunasema sote karibuni sana na tuwe pamoja.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, roho naumia ae. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbewe. Huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo we mama, roho naumia ae.
Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali, leo nina mgeni wangu hapa. Mgeni wangu kwanza napenda umfahamu wewe mtazamaji ni nani, na nafikiri umeona gitaa, bila shaka utajua kwamba ni mwanamuziki, lakini anakwambia ana mengi ya kutaka kuongea leo. Eh bwana, mambo vipi kwanza?
Unakuwaje?
Shwari kabisa, mambo nasemaje?
Mungu ni mwema kabisa.
Au sio? Eh bwana, leo nimekuzukia mitaa yako fulani ya Magomeni huko. Ehe, nimekuja kukuchimbua chimbua kidogo.
Nashukuru Mungu tupo bwana, uzima upo.
Sawa sawa. Eh bwana, watazamaji wetu wanataka kukufahamu kwanza, kwa sababu kuna wengine wanakuwa pengine hawajakufahamu vizuri, lakini wengi wanakufahamu. Hebu nataka tuambie wewe ni nani na hasa kazi yako ni ipi?
Mimi naitwa, kwanza kwa majina yangu kamili naitwa Hamisi Saidi Hamisi. Ingawaje kwa upande tu wa umaarufu watu wengi wamenijua kama Hamisi BSS, na naweza kusema kwamba safari yangu ya muziki ama maisha yangu ya muziki yalianzia katika mashindano ya kusaka vipaji ambayo tunaizungumzia Bongo Star Search 2019 mwezi wa 10 nakumbuka, ndipo mimi pia nilikuwa ni miongoni mwa washiriki msimu wa 10, na nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia mashindano yale nilipata umaarufu mkubwa na watu wengi kunijua mpaka leo napata hii nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nilijulikana kuanzia hapo na safari yangu ya muziki ilianzia hapo. Kwa hiyo watu ambao wanijui, watu ambao wanijua, mimi ni Hamisi BSS ambaye nilikuwa mshiriki wa mashindano ya Bongo Star Search ama kusaka vipaji Tanzania 2019.
Tuambie kwanza, baada ya kutoka pale BSS, safari yako ya kimuziki ilikuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu nimetoka kwenye mashindano mpaka hivi sasa, safari yangu sio ngumu sana na sio nyepesi sana, kwa sababu bado tupo tunapambana. Kama na hivi unavyoona tunatoa ngoma kila baada ya muda, tunafanya vitu tofauti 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 mpaka leo napata fursa kupata interview hizi, sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu ama ni sehemu safari yangu ambayo nimeanza nayo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu bado wanaendelea kunifahamu na watu wanaendelea kunifuatilia.
Hamisi, kama ulikuwa hujui basi sisi tunakuambia kama ni wanahabari katika mitandao unajulikana sana. Kama ulikuwa hujui basi unajulikana sana sana sana. Sasa kujulikana kwako kunatokana na kazi ambazo unazifanya. Tunazungumzia kazi ya music. Tunaona takribani miezi kadhaa kuanzia sasa hapa tulipo umeachia kazi zako nyingi sana na zinakubalika sana kwenye mitandao na mpaka kwenye maredio. Hebu tuambie kazi yako ambayo imefanya vizuri sana mpaka hapo ulipofikia ni kazi ipi kati ya hizo ulizoziachia?
Cha kwanza mimi nipende kusema kazi zangu ambazo imepata nafasi kubwa kuliko zote, naamini ni zote zina nafasi kubwa sana kwa sababu zote zimetokea kupendwa na chanzo cha tangu nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaitwa Ndoto, baada tu kutoka kwenye mashindano, nyimbo yangu ya kwanza mwaka uliopita 2020 ndo nyimbo yangu ya kwanza, ndo nyimbo ambayo pia ilinipa nafasi kwamba huyu jamaa ana kitu chake hiki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi leo siku ya Ijumaa nimeachia EP yangu
Hamisi tunapenda kumuita BSS kwa sababu alikuwa ni mshiriki pale. Bwana, leo kaachia albamu, ni albamu Ya AP ikiwa na nyimbo 4.
EP 4.
Ikiwa na nyimbo 4. Bwana, hizo nyimbo tunasema ni moto. Bwana Hamisi, hebu naomba zichambue nyimbo zako za mle. Kwa nini kwanza uliamua kuimba kutokana na zile idea? Nani alikupa idea? Tuanze labda na ile nyimbo ya kwanza.
Nyimbo ya kwanza inaitwa Utanichoka. Idea nilipata idea kwa sababu wakati mtu ambaye rafiki zangu, mimi mara nyingi idea zangu nachukua kwa rafiki zangu au watu wanaonizunguka. Ni nyimbo ambayo kwanza nakupa sifa, uzuri Mola kujalia, busara na kadhalika, na shepu yako nivutia, kwenye jua na masika nipo na wewe, hujawahi yaani vitu kama hivyo hujawahi kuniacha, hujawahi kunifika. Ni kitu ambacho niliimba, lakini Imetokana na idea kwa marafiki zangu au watu wangu wa karibu ambao wananizunguka kwa namna moja ama nyingine. Watu kuna kuachwa, kuna kupendwa, kuna kutendwa. Pia nyimbo yangu ya pili inaitwa Shine, ambayo nasema najiuliza kama sio master labda hasira zisingekuwepo, labda ningevuma ningepotea kama upepo. Wengi walinibeza kisa kipaji kiko simple, akasema ni huruma tu, ile kipaji kwangu hakipo. Ni vitu kama hivyo ambavyo tunaandika.
Kwa hiyo unataka kutuambia BSS ina mchango gani katika kipaji chako? Au hii albamu yako sasa unaoitaka uloitoa? BSS wana mchango wowote?
Mchango wa BSS kwa upande wangu naweza nikasema mchango wao ni mkubwa, kwa sababu na wao ndo watu wa kwanza kunitangaza mimi na kunifanya niwe Hamisi hapo, kwa sababu natumaini yani bila wao huenda Hamisi angejulikana, lakini sio kwa wakati huu au miaka ijayo. Kwa hiyo wao wana mchango mkubwa. Mchango mkubwa kwangu mimi ni vile tu kunifanya tu nikawa Hamisi BSS, wakanitangaza hizi kwenye EP, kwenye nyimbo zangu zingine, hata wasipo support vile vikubwa, lakini mimi nashukuru kwa sababu ni msaada mkubwa kwangu. Kwa hiyo tumemaliza mashindano na kila mtu afanye sasa ya kwake.
Tunaona nyimbo ya Iweje. Iweje imekubalika sana katika tasnia ya music. Idea Iweje, tunaona mzee ulikuwa hospitali, unalalamika kwamba ndugu zako hawajaja kuona. Ile idea imewabamba wengi sana kwa sababu ni kitu ambacho kama kina historia ya kweli. Je, kwako ilikuwa ni kweli au uliamua tu kubuni idea?
Nyimbo yangu kwenye nyimbo ya Iweje na Itakuwaje ni idea ambazo zinafanana, ni nyimbo mbili tofauti lakini idea zinafanana. Lakini tukizungumzia
No, unazungumzia itakuwaje ile ambayo uko hospitali unaumwa.
Itakuwaje, Itakuwaje idea yake ni idea tu nilipata, lakini sio kama mimi kitu kilinitokea. Lakini pia wakati napata ile idea ni wakati ambao mimi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nahisi kuumwa, nilikuwa na malaria, nakumbuka ni malaria. Lakini haikuwa vile kwamba watu kwamba nawapigia simu wapokee, watu nawatafuta wanijali, hapana. Ni idea nilisema kwamba sasa hivi mimi naumwa malaria Hamisi, je, siku sasa nikifikiwa hoi watu itakuwaje? Na itakuwaje?
Itakuwaje?
Ni watu watapokea vipi?
Watapokea vipi?
Je, interview kama hizi nitapata? Je, nitapata?
Na mpango wa kutoa ngoma na Kayumba?
Kitu pia ambacho mimi nafikiria kufanya naye kazi, kwa sababu ukizingatia yule ni kakaangu, ni mtu ambaye amenitangulia kwenye sanaa, ni blaza. Lakini pia tofauti na blaza, ni mtu ambaye amenizidi kiwango, kwa sababu yeye ni mtu alipita kwenye mashindano, pia ni mtu ambaye yuko mbali sasa hivi kwenye muziki. Kwa hiyo nitafanya naye ngoma zake nzuri, napenda muziki wake, nitafanya naye.
Naiti kweli.
Kuna kitu kimoja pia mimi nataka nikuulize katika ufanyaji wako wa music. Tunaona nyimbo zako huwa zinatoka kistaili kama nilivyosema za kipekee pekee yake, na mashabiki sasa hivi wanataka unawatengeneza kwa staili yako. Labda staili ambayo kubwa ambayo unaitumia katika siri ambayo unatumia nyimbo zako, kwamba nyimbo zangu unafanya ili mashabiki zangu wazichukue, kwa sababu tunaona utofauti, kwa sababu asilimia kubwa tunaona wengi sana hata kama wanaimba mapenzi, lakini tunaona video zako na zao zingine zinakuwa zina utofauti kidogo. Kwa mfano tumeona kuna video moja uliachia huko maeneo fulani ya beach, sijajua inahitaji ile nyimbo nyuma jina I love you, safi sana, I love you.
Inaitwa I Love You.
Tumeona pale ni style fulani hivi ambayo ilikuwa ni amazing sana. Ile idea ya paka mkaenda beach mkamchukua farasi, idea ilitoka wapi?
Director Otieno ndo alikuwa na idea hizo, kwa sababu ndo mtu ambaye anafanya naye kazi kwa sasa. Kwa hiyo yeye ndo idea yake alifikiria iwe hivyo, lakini sio hivyo tu, ni nyimbo zangu nyingi ukiangalia idea ya iweje, nagongwa na gari, sio nafanya fanyaje. Kwa hiyo ni idea ambazo zinakuwepo. Unajua siku hizi watu wengi tunakaa kwenye nyumba nzuri, tunashuti, tunaenda beach, tunaogelea, tunashuti, tunaenda tuseme sio barabarani tunashuti, lakini lazima utengeneze kitu ambacho kitawastua watu, kitakubalika na watu.
Yaani kitakubalika.
Unaona mimi nyimbo zangu utakuta mara kwenye nyimbo naumwa, mara nyimbo mpata ajali, mara nyimbo sijui nipo kijijini. Kwa hiyo ni idea hizo ambazo watu wengi hatuzifikiri kuzifanya.
Na ile clip ambayo upo pale barabarani mpaka gari inakuwa inakupita kwa kasi, ile hebu tuelezee ile clip kwanza. Mimi binafsi ilinigusa nikasema hebu mlifanyaje fanyaje mpaka ikawa vile uka na basikeli ukaanguka gari ikapita. Wewe
Ile idea bwana, unajua ile idea ilitugharimu kwanza, ni wiki nzima ilitugharimu, yani ile idea kuifanya iwe vile inavyokuwa, kwa sababu unajua director alikuwa anataka iwe vile, alafu mimi nikawa sitaki iwe vile, kwa sababu ile gari yani inabidi kupitie karibu kama nakugonga kweli. Kwa hiyo ingekugonga kweli ungeumia, na pale nilipoanguka nilianguka kweli afu nikaumia. Sio unaelewa? Kwa hiyo niliumia mkono. Kwa hiyo sasa ikawa ni ubishani, tutafanya tufanye tufanye tufanye. Kwa hiyo idea alikuwa nayo director, lakini pia unajua katika kushuti kuna mambo mengi hivyo naumia na hivyo, na lengo la kufanya vile ili kuwastua watu. Unajua kuna kitu unafanya ili mtu kumstua ili afanye endelee kuangalia. Kwa mfano labda milioni singepata nafasi ya kupata interview hapa, huenda watu wasingeendelea kunisikiliza au kuniangalia kwa sababu sionekani. Unajua kitu kama hicho. Kwa hiyo ni hivyo.
hebu tueleze changamoto ambazo unakutana nazo katika safari hii ya music toka ulipoanza mpaka hapo ulipofikia. Changamoto gani hasa ambayo inakutatiza kidogo?
Changamoto ni support inakuwa ndogo ukizingatia watu wengi wana tabia ya kuamini kwamba mtu akishatoka kwenye mashindano ya BSS basi ameishia pale, na watu wengi hawaamini kwamba watu wanakuuliza kwa nini watu wote mkitoka BSS mnakuwa mnapotea ghafla.
Kwa nini hivyo? Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba Hamisi yupo, Hamisi anafanya kazi zake. Kwa hiyo mtu mwingine pia unaweza kumwambia nyimbo zako akwambia mimi sio sijui au sizielewi, niambie zile nyimbo za zamani zamani za BSS. Kwa hiyo kikubwa ni support, ni moja ya changamoto zetu mimi binafsi na wengine. Lakini changamoto zingine ni kupata nafasi kama hii. Mimi nashukuru sana kupata nafasi hii. Unajua sio kila mtu anaweza akakupa nafasi ya kufanya interviews, sio kila mtu anaweza kukupa nafasi ya kusikika, sio kila mtu anaweza kukupa nafasi ya kukusupport kama hivi. Kwa hiyo kikubwa ni support na watu ambao wanatusikiliza, watu ambao wananiangalia, kutusupport au mchango wao wote, ukizingatia mtu anaweza mchango kwa hata maneno, ushauri, andika hivi, fanya hiki. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya changamoto.
Bwana, sisi kama waandishi wa habari na wewe pia kama msanii, kuna skendo nyingi zimeenea kwenye mitandao juu ya ugomvi wa wasanii na wasanii. Tunaona kwamba baadhi ya wazazi wanaingilia kati na kusema kwamba mila za wasanii zinakuwa zinaharibika. Sasa wewe kama ni msanii mkubwa, unachukuliaje wakubwa wakifanya mambo kama yale? Binafsi unazungumzaje? Tukizungumzia kwa mfano kama wiki iliyopita tulikuwa tuna Kajala, tulimuona na Harmonize, lakini vile vile tunakuja kuona ndani ya siku mbili hizi kuna kitu kimetokea hapa, eh? Hebu tuambie kitu gani? Naona watu wamenunua magari, wamenunulia na magari. Hebu
Yaani hichi kitu kimekuwa kimetustua. Hivi yule ni ushindani au maanake tumemwona Harmonize kamnunulia mpenzi wake gari. Alafu Diamond kamnunulia siku moja.
Moja.
Tunaita ule ni ushindani au ni kimetustua kweli? Hatujaelewa hapo unaliongelea.
sasa nyinyi wasanii wa music, hebu tuambieni nini mnachokifanya hapa?
Unajua wale ni wasanii wakubwa, lakini pia mtu kumpa mtu zawadi mtu mwingine sio kitu kibaya. Hata leo hii unaweza ukashangaa labda msanii mkubwa anampa mfanyakazi wake au anampa mpenzi wake, anampa rafiki yake, jamaa yake, ndugu. Sio kitu kibaya kumpa mtu gari au kumpa mtu zawadi yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati wao, na huenda tu walipanga, lakini kwenye tarehe zao labda zikafanana, labda tarehe. Unajua unaweza ukapanga kitu na kitu kikatokea kama hicho hicho. Ni tarehe tu zili tunasema zilifanana, lakini sio kitu kibaya.
Unawaambia nini hasa mashabiki zako ambao sasa hivi nafikiri kama ulivyosema umetoa inatoa IP, eh?
EP.
EP. Umetoa EP zako ambazo ndani zina nyimbo ni nne. Yeah. Unawaambia nini mashabiki zako na kazi yako ambayo umeweza kuzifanya?
Cha kwanza nipende kusema kwamba nawashukuru sana kwa hii nafasi, kwa sababu mimi naamini vijana tuko wengi sana ambao tunatafuta hizi nafasi, lakini wachache Mwenyezi Mungu anatujalia tunapata, na nyinyi mmekuwa mna mioyo ya kutusupport sisi vijana kama sisi. Lakini kitu kingine ambacho napenda kusema kwamba nashukuru pia watu ambao wamekaa na mimi au tumekaa muda wote huku tukiendelea kupiga story na vitu vingi ambavyo walikuwa hawajui kupitia Hamisi BSS. Lakini tukizungumzia pia kwenye muziki wangu au sanaa yangu ama EP yangu niliyotoa hivi leo, EP yangu nimetoa na nyimbo 4 inaitwa Top Banana. Kuambia kwamba mashabiki zangu waendelee kunisupport. Support sio tu ya labda ya kuview video, pia inawezekana pia ushauri, mtu akana ushauri akushauri Hamisi andika kitu kama hichi, fanya hiki. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Hamisi BSS, lakini pia ni follow Instagram kama Hamisi_official01 na vitu vingine. Kikubwa kwamba support, kama nilivyosema mara ya kwanza, support, kwa sababu hata sisi kupata hivi nafasi hizi ni support kubwa sana. Kwa hiyo ni hivyo.
Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali tunaelekea mwishoni, nafikiri mwishoni ndio huu. Sasa hapa ni muda mzuri wa kuweza kuenjoy. Kama nilivyosema, huyu bwana ni mtaalamu sana wa nyimbo ambazo tunasema zile zimekopiwa, lakini jamaa anakupigia live. Tuko naye hapa. Hebu tupe vionjo ili watazamaji wetu waamini kwamba sasa leo tuko live na Hamisi wa BSS.
Oh, Uwe ndo nyota yangu kama TID, nikikuudhi usinikimbie kama Amini, natumaini utanielewa zaidi ya yule beka, nikikuudhi nitakubembeleza kama bana baboy, usininywishe sumu ya mapenzi, usiwe mama mubaya, mimi sio mgeni wa mapenzi, maumivu nayajua, sio kisa pombe pombe zilonifanya niropoke, sio kisa pombe pombe zilonifanya niropoke. Ah, daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote.
Asante.
Ndugu mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na Hamisi wa BSS, ulikuwa nami mtangazaji wako Hassan Mpate.
Pamoja na Zawadi ya Beauty.
Kama tulivyosema hapo awali kwamba usikose kusubscribe na kulike na comment pia, na pia katika channel za mgeni wetu kama alivyokutajia hapo, pia ingia utapata vitu vingi sana. Nyuma ya kamera kuna Kevin, lakini vile vile kuna director wetu Bansel Otieno. Big up sana kwa kufanya kazi nyingi za bwana Hamis. Tumeziona hapa na tunaona kazi zake zilivyokuwa bora. Tunakupa big up sana bwana Otieno popote pale ulipo kwa kutuangalia. Asante, ulikuwa nasi.
Oh, mm-mm. Uwe ndo nyota yangu kama TID, nikikuudhi usinikimbie kama Amini. Natumaini utanielewa zaidi ya yule beka, nikikuudhi nitakubembeleza kama bana boy. Usininywishe sumu ya mapenzi, usiwe mama